Mama. Ay, yala. Ah, maskini. Ameinama kama hivi. Analia, naumia, naumia. Namwangalia, nikamnyanyua kichwa hivi. Namwangalia hapa kuna ufa mkubwa sana. Amepigika mpaka pameingia ndani. Basi nikaanza kutetemeka, nikakosa nguvu. Mara huyo ndo akaenda kumuita babake, nikawakuta majirani hivi wamejaa. Lakini Tariki hana t-shirt juu, wala hana sandals, wala hana kitu chochote. Yupo tumbo wazi ndo amepigwa amepigwa. Asante, nashukuru.
Labda watu wanatamani kufahamu tukio ilikuwaje, ilikuwa lini?
Ilikuwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Ilikuwa majira ya saa 4 kwa mkiasi, ilikuwa majira ya saa 4 kwenda saa 5. Tulipomaliza kufuturu, aliniaga anaenda kwa rafiki yake hapo juu. Mimi nikawa napika chakula cha usiku pale. Baada ya muda mfupi akarudi rafiki yake anaitwa Habibu. Amerudi akaingiza viatu pale ndani. Mimi napika pale. Akaweka viatu pale. Na ameweka t-shirt, ameweka sandals, ameweka na simu yake, ya simu ya marehemu. Nikamuuliza rafiki yake huyo. Nikamuuliza, vipi mbona unaviweka vitu vyake huyo rafiki yako hapo, Tariki mwenyewe yuko wapi? Hakunijibu, akafunga mlango akatoka nje akaenda kuambia majirani kwamba kule Tariki anapigwa. Mara wanashuka majirani kutoka nyumba ya pili hapo juu, Mama Husna na mume wake. Wakaniita manyumba, mpata taarifa Tariki anapigwa hapo juu. Mimi nilikuwa napika pale. Nikanyanyua mboga yangu nikapandisha juu ya meza ya chakula. Nikatoka nje bila kumshirikisha baba yake, maana baba alikuwa amerudi msikitini amelala ndani. Nikatoka nje tukaungana nao tukawa tunaenda tunakimbia. Nikajisahau kabisa kama na mume na ndo babake Tariki na stahili kuambiwa hivyo. Sikuweza, nikatoka kwanza kwenda kuangalia kuna nini au anapigwa sababu gani. Nimefika pale nikamkuta mwanangu Leisha, njoo. Katika kukimbia kimbia huyu ndo aliwahi kufika. Alipofika huyu nilipomkuta nikamwambia Leisha, rudi nyumbani. Nenda kamwambie baba huku Tariki anapigwa. Tariki nimemkuta amekaa hivi. Ameinama kama hivi. Analia, naumia, naumia. Namwangalia, nikamnyanyua kichwa hivi. Namwangalia hapa kuna ufa mkubwa sana. Amepigika mpaka pameingia ndani. Basi nikaanza kutetemeka, nikakosa nguvu. Mara huyo ndo akaenda kumuita babake, nikawakuta majirani hivi wamejaa. Lakini Tariki hana t-shirt juu, wala hana sandals, wala hana kitu chochote. Yupo tumbo wazi ndo amepigwa amepigwa. Mama. Ay, yala. Ah, maskini. Ui, mama, hizi mwanangu maskini. Basi tulifika pale hospitali Kajiungeni. Amewekwa kwenye kibaskeli, hajiwezi kabisa. Shingo inaenda tu. Alipofika akapimwa, akawa anashtuka shtuka. Wakaniita, wewe ndo mama Tariki? Nikasema ndio. Nilivyoingia kule ndani wakasema mwanao anashtuka, inaonekana kama ana degedege. Nikasema huyu hajawahi kupata degedege, hata kulazwa hajawahi kulazwa toka nimemzaa kusema kweli. Basi wakasema tumemchoma sindano ya kutuliza hiyo hali, lakini hapa hatuna vipimo vya ziada vikubwa vya kupima kichwa. Huyu inaonekana ameumiza kichwani, kwa hiyo inabidi mumkimbize Amana au Kitonka hapa Gongo la Mboto, kituo kipya pale ndo tutapata kipimo cha kichwa. Ndio tukatoka naye pale tena Tukakodi tena mabajaji kumpeleka Kitonga. Fika pale hali ikawa mbaya mno. Baba huyo akawa analia kutoka hapa Kajiungeni mpaka kule Kitonga bila kunyamaza, baada ya kuona hali ya mwanawe ni mbaya. Tumefika pale tukapokelewa, kaingizwa kule ndani, wakapima pima, akasema ameumia sana, yeye tukapelekwa Amana. Tukatoka pale, kakake mmoja dereva ana gari ndogo, akapigia na gari nyingine akasema kama mlimpakiza kwenye bajaji upepo ulimpiga sana, ndio maana hali imekuwa mbaya sana. Kwa hiyo mtafute gari ambayo imezibwa vioo ili asipate na upepo. Lakini wakati huo ile hali ya kushtuka bado ni kubwa sana, yani imeongezeka. Mtu huyo mpaka ashindiliwe, yani anaruka juu anajitupa. Kwa hiyo kumtia kwenye gari ndogo, kumshikilia mpaka tumefika naye Amana. Tumefika naye Amana, akaingizwa pale emergency. Basi tena sijamuona tena mwanangu mpaka leo.
Pole sana. Pole. Na sasa labda chanzo cha Tariki kupigwa uliweza kufahamu kilikuwa ni nini?
Baada ya kufika pale eneo la tukio ndio tukamkuta yule mwanamke, mimi simjui. Huyo baba anayesemekana kwamba alimpiga Tariki, mkewe wa kwanza ndo nilikuwa namjua, tulikuwa naye kwenye vikundi. Kulikuwa na kikundi kinaitwa Wanawake Tunaweza, tulidumu nacho kwa miaka 3. Ndo nilikuwa naye huyo mke wake wa kwanza, lakini baada ya kuachana ndo akampata huyu dada wa sasa hivi. Mimi simfahamu na wala huyo baba simfahamu, lakini nyumba yao ipo hapo kati hapo. Kwa hiyo nilivyomkuta pale ndo katika kuuliza uliza akawa anajielezea. Mimi nilikuwa simjui, wanamwambia kwani ilikuwaje kwaje, wanamuuliza watu wengine ndo anasema ndo tunajua kumbe ndo huyu mama ambaye amesababisha. Mimi nikamwambia kwa nini umetoka huko kote kumfuata Tariki pale aje kusaidia kufungua geti wakati hapa kuna majirani kibao? Imekuwaje? Ndo basi tena ndo hivyo, asema mimi sikumuona mtu, nimepita pale kwenu nikawakuta hawa nje siwajui na mimi mgeni huku, lakini baada ya kuja hapa kukuta mlango umefungwa na mgongea mume wangu anifungulie, nikasema ngoja niwafuate wale vijana pale nje. Aliwakuta hapa barazani. Akawachukua, walikuwa wawili, yeye na rafiki yake anaitwa Amidu. Amidu hapa hayupo, amesafiri ameenda Bagamoyo. Jana baada ya kupata taarifa zenu nilimwambia arudi mapema, lakini imeshindikana. Akasema kama nitahitajika mtanipigia simu niongee nao. Yeye ndo aliyoona tukio zima kwa sababu ndo alikuwa wawili. Yeye alikuwa na yule mwanamke ambaye mume alimpiga Tariki, wako nje, Tariki yuko ndani anapiga, kwa sababu nasikia offense yenyewe sio ndefu sana ya kuweza ya kushindikana kuruka. Ndio maana alimwambia ingia kwa ndani, mimi mtoto wa kike siwezi kupanda hapo, naomba nisaidie upande kwa ndani ufungue geti. Lakini kabla hajafungua lile geti ndo akaanza kushambuliwa na yule baba ndani. Kumbe yule baba alinyamaza kimya tu, anapigiwa simu apokei, afanye apokee, kumbe yuko ndani kule hataki kumfungulia mke. Sasa sijui alikuwa na maugomvi yao au vipi, ndio hatujui. Asante.
Labda sasa tukio limetokea na hali ilivyo, watuhumiwa wako polisi, nini kinaendelea?
Tulikuwa tunasubiri kwanza tufanye mazishi ndipo tuanze kufuatilia. Mazishi tumefanya Jumanne, amesafirishwa kwenda kijijini Marui, lakini sasa Marui Mipela kwetu huku njia ya Uzaramoni. Lakini sasa ndo mpaka sasa bado hatujaanza process hizo za kufuatilia.
Ila kwa hatua za awali wamekamatwa labda.
Hatua za awali alianza kukamatwa yule mwanamke Ijumaa usiku ile ile siku ya tukio, akawekwa ndani. Baadaye huyu mwanangu Mariamu akapiga simu kwa mjumbe kwamba watufuatilizie na yule mwanaume asije akakimbia, maana alivyofanya hilo tukio alikimbia. Lakini baada ya kufuatiliwa na mjumbe na watu zake akapatikana, kulipita doria. Akakamatwa siku ule ule naye akapelekwa akawekwa ndani polisi hapo Gongo la Mboto. Mpaka sasa hivi yupo stakishari.
Baada ya kupata taarifa, mimi ilikuwa siku ya chungu 20. Kwa hiyo chungu 20 watu wanalala msikitini kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo mimi nilitangulia kulala. Waliponiamsha, nilipoenda pale nimemkuta mwanangu amepigwa kichwa kimepata ufa. Kwa hiyo kutoka pale tukamchukua mpaka hospitali kama alivyoeleza mamake, mpaka tukafika Amana. Tulipofika Amana, walipompiga CT scan ndio nini aliniambia yule alompiga yule mhudumu kwamba ameumia sana, kupona sijui kama atapona, lakini tusubiri tumpeleke Moi. Baada ya hapo kila kipindi wanatuambia tu kwamba ngoja tumpeleke Moi, ngoja tumpeleke Moi, mpaka ikafika saa 9 ndo tukapata taarifa kwamba amefariki. Lakini tuliporudi hapa siku ile ambayo tunatayarisha sasa kwenda kumpeleka Kumzika. Nimepata taarifa tu kwamba walikuja wale maaskari na yule mtuhumiwa kwa ajili ya kuja ku search kile kitu alichompigia, alichopigia kumtumia, alichotumia kumpigia. Kwa hiyo walikuja, lakini hawakupitia huko, walipitia njia nyingine. Kwa hiyo nadhani kwa kuogopa usalama wake. Wakaja wakasearch pale, wakamwita na huyu rafiki yake ambaye alikuwa naye, wakachukua maelezo yake, basi wakaondoka. Kwa hiyo baadaye nikapigiwa simu kwamba mpelelezi wako anaitwa Ernest. Kwa hiyo mkimaliza shughuli zenu za mazishi basi mtafuatilia ili tujue nini cha kufanya. Hicho ndicho alichoniambia.
Neno lako kwa mamlaka husika, serikali, wizara ambayo wote kwa pamoja, nini unatamani kifanyike ili haki ya Talki huko mbele ya za haki alikotangulia iweze kutendeka?
Kwa sababu naona liko wazi, yule aliopiga yupo na mashahidi walioshuhudia swala hilo lipo. Kwa hiyo nilikuwa napenda kwamba mamlaka ifanye haraka iwezekanavyo ili haki itendeke, kwa sababu inapochelewa na haki ndipo inapochelewa kupatikana. Lakini likifanyika haraka hivi hivi, basi inakuwa haki inapatikana kwa mapema, kwa sababu mtoto alikuwa bado kijana, na mtoto nadhani ile unini wake, upole wake ndio uliosababisha yamfikie hivyo. Huwezi ukamtuma akakataa. Kwa hiyo hata alipomtuma yule, japokuwa ni usiku, lakini yeye alikubali. Kwa hiyo upole wake ndio uliomponza, lakini mamlaka ifanye kila iliwezalo ili haki itendeke.
Na Talki alikuwa na umri gani? Labda kama anasoma, alikuwa anasoma yuko daraja gani?
Talki amemaliza mwaka huu uliopita huu. Kwa hiyo alimaliza form 4, 4 ya 28. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anapenda aende ufundi, yani VETA. Hizi vyuo vingine vyote alikataa na miaka 18.
Safi, kwema.
Kwema, poleni.
Shapoa.
Tunatamani kufahamu kwa sababu tumeambiwa ulikuwa na marehemu rafiki yako Talki hiyo siku ya Jumanne.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka mkaitwa ya Ijumaa, ilikuwaje mpaka mkaitwa kwenda kwenye hiyo nyumba?
Siku hiyo tulikuwa maana tulitoka kwa rafiki yetu mmoja anaitwa Blazaki.
Ndio.
Tukarudi hapo nyumbani, ilikuwa mida kama saa 4 hivi na nusu usiku. Ila tulikuwa tujaingia ndani, tulikuwa kwa nje hapo barabarani hapo.
Ndio.
Ndo kuna mdada alipita hapo, alimuita Talki, maana mimi nilijua anajuana. Ila alikuwa kumbe hawajuani. Ndo aliongea naye, akaniambia kaka twenzetu. Wapi? Akaniambia naenda kumsaidia mdada kumfungulia mlango.
Ndio.
Kwa ikabidi twende kwa sababu tulikuwa wote, ikabidi twende wote. Tulipofika mpaka pale sehemu ya tukio, tukaita ita mule ndani, mhusika alikuwa hajaitika. Yule mdada akamwambiaje, mume wangu mimi huwa nalala fofofo, kwa hata kama ukimwita kuamka sio rahisi, ila funguo huwa tunaacha hapo getini. Kwa hiyo wewe panda tuko hapo ndani unifungulie.
Aruke ukuta.
Akasema sawa. Ikabidi ndugu yangu apande. Sasa wakati anapanda anashuka tu, kumbe yule jamaa nahisi alikuwa niko pale pale ndani, kwa sababu angekuwa tuseme nyumba kubwa tungesikia hata mlango kufunguliwa. Ila maana ndugu yangu anashuka tu pale, akaanza kumpiga huko akimwitia mwizi. Hata sisi tukawa tunaambia wewe sio mwizi. Yule mdada anaambia huyo nimemwagiza mimi alikuwa anamtajia sijui jina lake mdada anaitwa nani, maana nimelisahau. Alikuwa anamwambia mimi fulani mkeo ndo nimemwagiza nifungulie mlango. Yule jamaa alikuwa haelewi tu, anaendelea kumpiga mule ndani. Si kwa sababu tulikuwa kwa nje. Ila hatujajua alimpiga na nini. Ila mpaka tunakuja kuhangaika hangaika, jamaa kuja nafungua mlango. Namkuta ndugu yangu Talki yuko katika hali mbaya. Nikamuuliza mjamaa umempiga na nini? Akaniambia mimi sijui, mtajua wenyewe. Ikabidi nijikongoje pale nimtoe hadi nje. Huko nilikuwa nimepiga simu nyumbani. Nilipopiga simu nyumbani huko, maana nilipiga nyumba ya juu, sijapiga hapo kwao. Kwa hiyo Wale nyumba ya juu alikuwa anatoka, mimi nilikuwa kwa sababu simu yake na shati na viatu alinikabidhi, ikabidi nikimbilie hapo nyumbani kuja kuviweka.
Mm. Mm.
Tukaondoka hapo na mama, maana tulimkuta mama anapika tu.
Mm.
Ikabidi twende mpaka kule, tukamkuta tu yani ameumia sana sehemu ya kichwani, ila alikuwa hatoki damu kwa nje.
Mm.
Ila yani alikuwa anaumia kwa ndani.
Ndio.
Kwa ikabidi tumwaishe hospitali, tulimwaisha hospitali ya Pugu, wakampa huduma ya kwanza, lakini tukaambiwa tumpeleke Gongo la Mboto, kituo pale.
Mm. Ndio.
Tulipompeleka Gongo la Mboto pale pia, maana akija fika na Gongo la Mboto alikuwa amezimia kabisa.
Mm.
Kwa kule ndani wakaenda kule wakampa tena huduma ya kwanza,
Mm.
tukaambiwa tumwaishe Amana, akapigwa x-ray ya kichwa.
Mm.
Kwa mpaka saa 7 yani ndo tunafika Amana pale, tunamuingiza ndani yani, maana alikuwa kila anavyoamka ni mtu ambaye anakukuruka, ni kama anataka kukimbia, yani kama akili iliruka sijui.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakamfunga tu kwenye kitanda, ndo ikawa mara ya mwisho ni kuonana naye yani. Sisi tukawa tunasubiria tu kwa nje, ila kesho yake ndo tukaja tukapewa taarifa ya msiba.
Maeneo ambayo tukio limetokea mlienda kumsaidia huyo dada kufungua mlango, hakukuwa na watu wengine ambao labda huyo dada angeweza kuwaomba, au ni maeneo ambayo yamejitenga kiasi kwamba alikosa watu wa kumsaidia akaja kwenu?
Yaani huyo dada sisi tulivyokuwa hapo nje, yeye alikuwa anatokea na zake huko barabara kubwa hiyo ya lami, ndo anashuka anaenda kwake.
Mm. Ndio.
Sasa nilikuwa sijajua kama alikosa msaada wa kumwomba mtu mwingine ama ilikuwaje mpaka akatufuata sisi.
Mimi kwa majina naitwa Mama Shani, jirani na huyu mtuhumiwa hapa. Nyumba yetu hapo kwa mamangu.
Ilikuwaje siku ya tukio, ulisikia nini?
Siku ya tukio lilivyoanza sikusikia, lakini nimelala ndani kwa na mama yangu.
Mm.
Lakini baadaye nikasikia sauti ya mwanamke ikisema, mimi Zawadi nifungulie.
Mm.
Mwanaume ndani akanamwambia sikufungulii, kwani ulikuwa wapi muuni?
Mm.
Mimi sio muuni, mimi Zawadi nifungulie. Baadaye kaja kusikia usimpige huyo, sio mwizi. Usingizi ukanipitia. Baadaye tena nikasikia mimi Zawadi, mimi Zawadi. Nikamwambia mama tutoke nje. Kweli tukatoka. Tulivyotoka tukamkuta mtoto pale amelalishwa. Nikawa sijamjua kwanza. Baadaye nikasikia huyu Tariki, huyu Tariki. Ndio nikazunguka mbele ya yule mtoto. Ndio nikamuona kweli huyu ni Tariki Sultani Nyumba. Basi, lakini kabisa walivyoanza kabisa mpaka mtu kuruka ukuta kwa kweli sikuona.
Kama jirani, labda unaweza kumuelezea vipi Tariki ni kijana wa namna gani, mtoto wa namna gani, tabia zake mmemfahamu vipi?
Kwanza Tariki mwenyewe kusema Tariki kama Tariki ananiumiza sana. Kwanza nikifikia uzao wa Tariki, yani tumezaa baada ya siku mbili nimejifungua mimi. Tarehe 28 mpaka tarehe 30 nazaliwa Tariki. Yaani nikifikiria leo inaniuma sana kwa Tariki alikuwa mtoto mstaarabu, mtoto mzuri. Kwanza bado yani sijui hata nimuelezeje. Bado mdogo sana, bado yani ni mvana mzuri, mvana mstaarabu, hana ekaeka na watu. Ndio kwanza kamemaliza form 4 mwaka jana. Yaani huyu baba jamani, mwacheni Mungu mwenyewe ndo atajua mfanyeje. Lakini ametumiza sana kutupotezea ule mtoto. Hana shida na mtu. Hana shida na mtu kabisa Tariki jamani.
Naam, tunatamani kufahamu majina yako na nafasi yako katika mtaa huu na mtaa unaitwaje?
Mimi naitwa Idi Hassan Salum, nipo mtaa huu wa Bombani, eneo hili la Bane.
Taarifa ya tukio hili la mtoto kuuawa katika nyumba hii ambayo tumesimama hapa uliipataje, na baada ya kupata taarifa uliambiwa nini kimetokea? Kama kiongozi ulichukua hatua gani za awali?
Mimi nilipata taarifa, sio mtoto kuuawa, nilipata taarifa za mtoto kupigwa. Mtoto amepigwa, ameruka ndani ya fensi, anasema akitumwa na mwanamke wa mwenye nyumba ya fensi. Muona bwana, wamebebana hapo baada ya kupelekana polisi, kwanza kupelekana hospitali, kwenda hospitali, kwenda polisi, ndio nikapewa taarifa mimi. Baada ya tukio kutokea saa 4, nikapata taarifa saa 7:30. Ndio nikapata taarifa na mimi nikatoka nitoka kwa sababu ni mlinzi au mwana usalama maeneo haya, nikatoka nikaja kutaka kuja niangalie sehemu tukio lilipotokea, lakini nikamwona mhusika anatoka ndani naye vile vile aliyotekeleza ile tukio la kumpiga huyo kijana au marehemu.
Aliyetekeleza tukio?
Nikamuona Bidi nimhoji, baada ya kumhoji tukabebana, nikamtumilia siasa, nikamchukua nikampeleka polisi. Nilivyompeleka polisi, baada ya siku moja ya pili tunaambiwa mtoto yule amefariki. Kwa hiyo yule mtuhumiwa bado yupo polisi.
Na chanzo labda ulipohoji sasa mtoto kapigwa akiwa humu ndani, chanzo uliambiwa ni nini mheshimiwa mjumbe?
Chanzo kwa vile kwa haraka haraka hawakuniambia chanzo ni nini, ila waliniambia baada walivyotulia sasa ndo akaniambia bwana huyu alitumwa, yani huyu aliompiga huyu alikuwa na mwanamke. Umeona, alikuwa na mwanamke, huwa anarudi usiku, akirudi usiku anasema wanapanda hapo, wanaingia ndani, wanafungua mlango na mwanamume wake. Lakini juu hiyo siku hiyo mwanamume aliwahi kurudi nyumbani, chanzo ndio wananiambia hivyo, alikuwa hajarudi. Yule mwanamke anasema mimi nilijua hajarudi, lakini baada ya kumtuma yule kijana, kumbe yule alikuwa bado yule alikuwa ndani, ndio akaanza kumjeruhi. Lakini chanzo kuna mwanamke aswali mtuma yapande ndani afungulie mlango, ndio chanzo hicho.
Na kwa taarifa za awali kama mjumbe, labda uliweza kupata taarifa kwamba watuhumiwa wote bado wako ndani au nini kinaendelea?
Hapana, mimi nilipata taarifa mtuhumiwa mmoja yupo ndani mwanamume, lakini mwanamke sina taarifa naye yoyote. Na sijui wapi alipo. Sijui, yeye ilikuwa ilishafika mikononi mwa polisi.
TV tumefika hapa Pugu Kajiungeni ambako limetokea tukio la kijana mdogo umri miaka 18 kudaiwa kupigwa ndani ya nyumba hii ambayo kiongozi huyo wa serikali ametuongoza kuingia. Kama ambavyo tuliweza kusikia sababu za tukio hili na mpaka kufikia hapa, mtoto huyu aliyekuwa akijaribu kuruka kuingia humu ndani kwa madai ya kumfungulia mke wa mtuhumiwa na mpaka mtuhumiwa kuhisi alichokihisi yeye kuelekea kupiga mtoto huyo, ingawa mke wake alikuwa akimwambia kwamba sio mwizi, mimi nimemtuma nifungulie mlango, lakini hakuweza kusikiliza sauti ya mkewe mpaka pale alipotekeleza lile tukio na watu kuja kumkuta mtoto akiwa katika hali mbaya, hali iliyopelekea umauti wake. Hii ndio nyumba ambayo tukio hilo limetokea na tumeweza kuingia humu ndani, na kwa mujibu wa maelezo ya majirani ni nyumba ambayo majirani wa huku na huku hakuna watu, yani ni nyumba tu ambazo zimejengwa, lakini si rahisi watu kuweza kusikia sauti za mtoto yule alipokuwa akiomba msaada, kwa sababu ni nyumba ya peke yake, lakini pia ni nyumba ya giza. Kwa hiyo kujitetea na kukimbia ilikuwa si jambo rahisi. Tunaendelea kutoa pole kwa familia kulingana na tukio hili lililotokea hapa. Mimi ni Aisha Hussein, nyuma ya kamera anaitwa Simon.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.